Okay, kwa majina naitwa Mheshimiwa Jamari Yaredi Ngalia, ni diwani wa kata ya Kizota lakini na naibu meya wa jiji la Dodoma. Leo tarehe 5 ya mwezi wa 8 tulikuwa tunafanya uchaguzi wa CCM kwenye kata yangu ya Kizota na nashukuru mpaka sasa hivi uchaguzi umeenda vizuri. Viongozi wenye sifa zao wamechaguliwa. Tumempata mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kizota Bwana Mustafa Habibu Sinkara. Lakini vile vile tumechagua makatibu. Tuna katibu wetu Yuda Anderson Makalangwa, katibu mwenezi ya Haya Hassan Mtua. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tumeshachagua viongozi wote, tumechagua wajumbe wa halmashauri kuu. Nashukuru uchaguzi umeenda vizuri sana na tumefanya uchaguzi wetu kwenye hoteli kubwa ya Golden Crown iliyopo jiji la Dodoma hapa, ambayo ipo ndani ya kata ya Kizota. Lakini tunajivunia sana na wadau ambao wamekutusupport kwenye uchaguzi wetu hapa.
Na pengine sasa kipi ambacho ungependa kuambia sasa wameshapata nafasi hiyo ya kushika nafasi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi, nini ambacho ungependa kuwasisitiza sasa badala ya kuomba kujisifia kwamba nimeshika nafasi, nini ambacho nawasisitiza zaidi ili basi wafanye kazi vizuri zaidi?
Kwa kikubwa kwa sasa mifumo ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa inakuelekeza automatiki kwamba sasa hivi ukichaguliwa sio mtu ambaye umeshachaguliwa tu umeacha. Unatakiwa ukichaguliwa uingie ufanye kazi kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inafanywa na sisi viongozi. Na hiyo ndio sera ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama taifa, lakini vile vile ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali na ndo raia wetu namba moja Tanzania. Na Chama cha Mapinduzi ndio kinataka kiongozi wa hivyo. Kinataka kiongozi wa hivyo. Na ndio kauli kubwa ya Mheshimiwa Rais kwamba watu wote wanaochaguliwa sio kwa sifa ya kuchaguliwa tu kwa fulani, ni kwamba utoke ukawatumikie wana wa Tanzania na wana CCM. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo nataka niwaambie viongozi wangu waliochaguliwa, kubwa ni kuchapa kazi, lakini kubwa zaidi ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwamba inaenda kutekelezwa na viongozi wa serikali, kwamba tuliyopendekeza kama wana CCM ni kwenda kuyafanyia kazi sasa, sio kuyaacha yakawa yaani ukawa umechaguliwa afu umebaki.
Ndio, kumekuwa na changamoto kwenye swala zima la makundi, kwa maana kwamba mko kwenye chama lakini kunakuwa na makundi, hao wako upande huu, hao wengine wako upande huu. Pengine kwa hili unawasisitiza nini ili kusudi kusiwe na mpasuko wowote katika Chama cha Mapinduzi na hasa katika kata ya Kizota?
Kwa Kizota sisi kwetu hatuna hilo. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa Kizota, kata ya Kizota sisi makundi hayo hatuna. Sisi tunafanya kazi kama timu na nafikiri umeona mwenyewe uchaguzi jinsi ulivyoendeshwa. Msimamizi wetu wa uchaguzi amesimamia uchaguzi vizuri, viongozi waliokuwepo wamesimamia vizuri na system ya makundi hapo nafikiri wewe mwenyewe umeona hakuna sisi makundi. Sisi hapa sisi kwetu tumebakia kundi moja la maendeleo basi, hatuna makundi. Na naamini kabisa kwamba sisi kwetu makundi hakuna. Hata wale wote waliokuwa wanapambana walikuwa wanajua kabisa kwamba mimi naenda nikishinda nasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, nikishindwa nitamsupport aliyeshinda. Na ndio umesikia hata pale aliyekuwa anagombea nafasi ya mwenyekiti amesema kwamba nimeshindwa, lakini sio mwisho wa kuendelea kupambana. Nitaendelea kupambana kutafuta sababu nani, kutafuta kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Kizota.
Tuzungumzie kuhusiana na swala zima la nafasi yako nyingine ambayo umepewa sasa, kwa maana ya kwamba sasa hivi ni naibu meya sasa, yani kwa maana umepanda cheo. Pengine kwanza kwa hili kwako wewe unaona nafasi hii imekuja wakati sahihi au unaona kama imekuja wakati ambao sasa pengine majukumu yanakuwa mengi zaidi?
Hapana, yani watu wanachosema kwanza kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu anapoamua kufanya jambo na lazima atakupa na mbinu za kufanya. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunisababisha leo kuwa mimi naibu meya wa jiji la Dodoma. Unajua kuwa naibu meya kwenye eneo kubwa kama hili la Dodoma sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Jiji la Dodoma ni jiji kubwa kati ya majiji makubwa ya Tanzania. Na inawezekana ndio likaanza kwenda kuwa jiji ambalo linaweza likachukua nafasi kubwa. Lakini vile vile ambacho nataka niseme kwamba hii nafasi imekuja, yani Waswahili wanasema upele umempata mkunaji. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba upele umeota kucha ninazo. Kwa hiyo kazi yangu mimi sio kujikuna, ni kutumbua tu yale mapele, shughuli zinaendelea. Kwa hiyo na uhakika kwamba ninachoenda kukifanya nitakifanya kitu kikubwa sana kwa jiji la Dodoma. Kwa sababu kwanza kama naibu meya kuna kazi ya kupandisha mapato kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma, kuna kazi ya kuandaa vyanzo vya mapato ili jiji letu liendelee kuongoza Tanzania, lakini pili kuna kazi kubwa tu ya kuisimamia halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo mimi kama na raia namba 2 wa jiji la Dodoma na kazi kubwa sana kumshauri Mheshimiwa Mstahiki Meya. Tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Na ndio kazi kubwa ambayo natakiwa kuifanya naibu meya wa jiji la Dodoma. Lakini kubwa lazima nibadilishe sura halisi ya jiji la Dodoma.
Yes.
Mikakati gani sasa ambayo pengine unakwenda kuchagiza katika halmashauri ya jiji la Dodoma, na ukizingatia kwamba wewe umesema kwamba upele umemkuta mwenye kucha na mwenye kucha tayari umeshapatikana wewe, nini sasa unakwenda kuchagiza sasa kuhakikisha kwamba sasa Dodoma inakuwa sio Dodoma ile ya mazoea, inakuwa Dodoma ambayo ya kisasa yenye muonekano wa tofauti? Lakini tungependa pia kusikia mikakati hiyo ambayo wewe kama wewe sasa unakuja nayo ni ipi, ambayo pengine hata mmoja wapo ungeweza kututajia angalau.
Mfano sasa hivi mimi ni diwani kipindi cha pili kwenye jiji la Dodoma. Lakini ule udiwani wangu tuna vitu vingi ambavyo tulishavianza kama diwani, lakini najua ndaingia kuvipushi sana. Mfano, Dodoma ndo mkoa wa kwanza Tanzania kuwa na machinga complex ya kisasa. Yaani hii machinga ambayo tunaijenga hapa Dodoma sio machinga kwa ajili ya wafanyabiashara tu, ni utalii automatic, kwa sababu kuna mikoa mingi wanakuja kujifunza kwenye machinga complex. Lakini lingine, jiji la Dodoma kwanza linaongoza kwa mapato sasa hivi. Mapato yetu mengi tunapata kupitia viwanja na vitu ambavyo tumeviweka kama vitega uchumi. Lakini jiji la Dodoma tuna hoteli kubwa. Tuna hoteli kubwa ya nyota 5 inaitwa City Hotel. Ziko mbili, kuna moja iko mji wa kiserikali, lakini nyingine iko katikati ya jiji la Dodoma ambayo ndio Dodoma Hotel, Dodoma City Hotel. Na kule tuna Government City Hotel. Hivi vitu vyote lazima nivisimamie kama naibu mstahiki meya. Lazima ninavyovisimamia vile ni kwamba lazima nipush mapato makubwa ya halmashauri ya jiji. Na ili upate sifa na jiji liendelee kumea lazima liwe na mapato. Sasa na mimi kama naibu meya lazima nisimamie mapato yanayopatikana kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini ukiachana na hiyo, Dodoma ndio jiji ambalo linaenda kuwa jiji la mfano ikiwezekana Afrika Mashariki na Kati hapa, kwa sababu ndio jiji lenye barabara nyingi za lami, na hatuna barabara moja, tuna barabara nyingi zinazotoka nje. Na sasa hivi mama ameshatuletea fedha ambazo tunajenga ring road, barabara za mzunguko. Lakini tuna barabara ya mzunguko wa ndani ambayo tena hivi nafikiri juzi mama ameizungumza kwamba lazima zile barabara zinatengenezwa. Mfano ring road imeshaanza, ring road imeshaanza kutengenezwa. Sasa hivi wako nafikiri watakuwa kwenye asilimia kama sio 40, wanaenda asilimia 50 kwenye swala zima la kutengeneza barabara za ring road. Hizo zote zinaenda kupaisha jiji la Dodoma. Na mimi nikiwa kama naibu lazima vitu kama vile nivisimamie kama kiongozi, kwamba mama ametuletea fedha, serikali imetuletea fedha, lakini na sisi halmashauri tuna vitu ambavyo tunaenda kuvifanya. Tuna barabara zetu nyingi za mtaani ambazo lazima tuingize fedha kama halmashauri kwa ajili ya kuziboresha zile barabara. Lakini tuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kufanya. Tuna elimu, tuna maji, tuna vitu vingi sana kwenye halmashauri. Unajua ukianza kuvitaja kwa vyote huwezi kuvimaliza. Lakini nataka niseme ndani ya kipindi cha utawala wangu lazima nisimame na mstahiki meya kubadilisha jiji la Dodoma, kuweka katika sura mpya ya jiji la Dodoma.
Na pengine kwa kuhitimisha mazungumzo yetu, unawaambia nini waheshimiwa madiwani wote ambao kimsingi nao wamekuunga mkono kwa namna moja kutokana na juhudi zako na jitihada ambazo unazifanya katika kwa nafasi yako ya nafasi ya udiwani? Nini ambacho ungependa kuwaambia sasa katika kuhakikisha kwamba mnashirikiana kwa pamoja ili Dodoma, kwa sababu Dodoma si ya mtu mmoja, Dodoma ni ya wote. Unawaambia nini sasa, wito wako kwa waheshimiwa madiwani wote ambao hivi sasa pengine wanatamani kuweza kusikia labda kauli yako kama mheshimiwa naibu meya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili niwashukuru madiwani. Madiwani wananipa support kubwa sana. Toka nimeingia, madiwani wananipa ushirikiano mkubwa sana kwenye kufanikisha swala hili. Lakini kubwa ambalo tunatakiwa na mimi niwaelekeze waheshimiwa madiwani kwamba huu umoja ambao tunaendelea kuwa nao ni umoja ambao tunatakiwa tuushikilie kwa ajili ya kuendesha hii halmashauri yetu. Kwa hiyo mimi nataka niseme madiwani, naomba niwaambie madiwani wenzangu wa halmashauri ya jiji la Dodoma, tu ushirikiano tuliokuwa nao uendelee hivyo hivyo, na ikiwezekana tuzidishe zaidi kwa ajili ya kuweka chachu kwenye jiji la Dodoma.